Waziri wetu Mheshimiwa Oparanya na viongozi wote wakiwemo aliyekuwa waziri Rashid Mohamed. Mimi leo hapa nimekuja hapa kuomboleza. Mimi ni rafiki wa karibu wa familia hii na ni familia ambayo imekuwa karibu na familia yangu, na kwa familia hii ndugu yangu Kush ni rafiki wangu wa dhati. Sisi hukaa na yeye, baba yake pia ni rafiki yangu. Na wakati nilisikia kifo cha mama, kwanza kabla hiyo Kush alinipigia simu jioni moja, kaniambia mama amepelekwa kwa hospitali kustabiliziwa. Nikamwambia Mwenyezi Mungu atakuombea na mama atakuwa sawa. Na mimi nakumbuka Kush akaniambia kwamba baba yangu, mjomba wangu anaitwa George Malala, yeye ni mhubiri katika kanisa ya ACK. Yeye ndo alienda kuombea mama wakati alikuwa anaenda kwa hospitali. Kesho yake nikapata habari kwamba mama ametuacha. Nilisikia huzuni, na ile ningependa kuambia ndugu yangu Kush na mzee George na familia, ni Mwenyezi Mungu ambaye anapeana maisha na ni Mwenyezi Mungu ambaye anachukua. Mimi ningependa kuwaombea na nimefurahia na yale mahubiri Bishop amepeana leo hapa. Bishop, thank you so much for the spiritual nourishment, na tungependa uzidi kuweka familia pamoja, sababu katika msiba huu mpaka ile siku itakupata ndio utajua kwamba mtu akifiwa inafaa tumpe nguvu, tumpe nguvu, tumuombee. So I want to wish you well, familia ya Mheshimiwa George. Jambo la pili, mimi niliacha kusema siasa. Siku hizi mimi nakaa tu na sukuma maisha polepole, lakini kuhimiza Wakenya na vijana wetu wote na wazee, vile Mheshimiwa Rashid amesema, sisi wanasiasa leo tuko huku, kesho tuko huku. Haifai tubaguane kwa misingi ya kisiasa. Umeona vile Mheshimiwa Oparanya amekuja hapa? Sisi huongea wakati wa kura, nilikuwa hapa nikisema mupigie Mheshimiwa William Ruto kura. Huyo Oparanya alikuwa anasema huyu Ruto ni mwizi, huyu Ruto sijui ni nani. Sasa saa hii yeye ni waziri wa huyo mtu ambaye alikuwa anaita mwizi. Na saa hii mimi nimekaa nje. Nilikuja hapa nikasema William Ruto mumpigie kura, nikawaomba. Hata niko sure mlikuwa mnaniangalia mnashangaa huyu kijana ni mwendawazimu ama ni nini. Lakini tulisukuma. Raila mwenyewe mwenye William Ruto alikuwa anaita mganga, sasa wako pamoja. So mimi ningependa kuomba vijana kwamba tukae pamoja. Siasa ukuja na uenda. Na mimi wakati nilichaguliwa kama Secretary General wa UDA katika familia ya Mheshimiwa Lutomia, huyu Kush alikuwa na support mimi, lakini huyu kiti cha Secretary General, mtu wa kwanza mimi kuteua katika bodi ya Masinde Muliro alikuwa huyu George huyu. So Rashid, ukiniuliza nimeandika nani, mimi huyu ndio niliandika wa kwanza. Huyu hapa amekaa hapa. Sasa wewe ujue mimi nafanya kazi na naomba tu kwamba tukue vizuri. Mheshimiwa Gavana, nikimalizia, sorry, Mheshimiwa Waziri Oparanya, nikimalizia, mimi nimekuja hapa nimefurahia. Nimefurahia kwa sababu nimekuja hapa nimeona kuna furaha tele hapa Mumias. Gavana, hii furaha nimeona hapa, nimeambiwa kwamba serikali ya kaunti inaendelea vizuri, vijana wote wamepata kazi hapa. Hao vijana wote wako na kazi. Nimefurahia sana. Na sababu unajua mtu mwenye ako na kazi mpaka ashangilie. Hao vijana wako na kazi. Oh, tena mnakataa hamna kazi. Hamna kazi.
Mheshimiwa Gavana vile vile, Mheshimiwa Oparanya vile vile nimefurahia sana sababu nimeambiwa hapa maendeleo imefanywa vizuri kabisa. Hata hospitali ya St. Mary's haijafungwa. Hospitali ya St. Mary's inafanya kazi, Mheshimiwa Oparanya. Kaunti iko sawa kabisa. Na ndio maana hawa vijana wamefurahia kabisa. Kwa mimi ningependa tu waendelee hivyo. Wale ambao wamepata kazi kama wale vijana basi wakae vizuri, pia wale wengine hawajapata kazi, sisi tusonge pamoja. Otherwise ningependa kuomba kwamba maendeleo ya Mheshimiwa Oparanya, development is tangible. Sio lazima ukuje kwa matanga ulete watu 50 ukuje useme ati wewe uko na umaarufu. Hata ubebe hao vijana haje, wewe ni one term. Hivi tunaambia baraza wenyu, yeye ni one term, baraza ni one term. Asanteni sana.